Huu sasa utakuwa ndio mwanzo wa kiburi changu, na kila atakayekuwa ananipa salamu hata tu kuniambia mambo vipi, mimi nitakuwa namjibu poa, lakini namuunganishia hapo hapo, namwambia karibu sana nyumbani uone nilipojenga. Of course kujenga jengo kama hili hapa sio mchezo. Sasa hapa nimekuletea jengo hili ambalo ni zuri sana. Kama utalijenga utawarejea marafiki zako wa zamani wote waliokuwa wanakuona wewe mzinguaji, uwakaribishe waone ulipojenga na unaishi vipi. Hili jengo lina jumla ya vyumba vinne vya kulala, nzuri mno, nzuri mno na nzuri mno tena, kwa sababu kila kitu kizuri ndani hapo kipo. Katika hivyo vyumba, chumba kimoja ni master, ile master bedroom complete kabisa, lakini vyumba viwili ni self, kwa maana kila chumba kina choo ndani. Kuna chumba kimoja tu ambacho ni single, lakini katika hicho chumba ambacho ni single, karibu yake kuna choo cha public kama choo cha dharura. Hichi choo cha dharura sio kwamba ni choo maalum kwa ajili ya huyu tu peke yake ambaye anatumia chumba ambacho ni single, hapana. Hata wale ambao wanaishi katika vyumba vingine wanaweza kutumia choo hichi hapa, kwa sababu hichi ni choo cha dharura. Kuna chumba chetu ambacho ni master, kuna sehemu maalum kwa ajili ya kubadilishia nguo. Yaani hapo kwa makabati yako ya nguo yote yatakaa hapo, viatu vyote utahakikisha viko hapo, kila kitu kizuri kinakuwepo ndani ya jengo lako, basi unyama unakuwa ni mwingi sana. Mbali na hivyo nilivyoweza kukutajia, ili jengo lina sebule kubwa sana. Naposema sebule kubwa sana, naomba nieleweke sawa, na nieleweke kwa msisitizo kweli kweli kwamba sebule ni kubwa, lakini kuna dining, jiko pamoja na store. Kwa hiyo hili jengo liko complete na linajieleza vizuri sana. Hili jengo linatumia jumla ya tofali za blocks 4,000 kamili, lakini kwa wale ambao wanatumia tofali za kuchoma basi zitaandaliwa tofali 12,000 peke yake. Bati ni 250 za futi 10 ndizo ambazo zitakazotumika katika ujenzi wa hili jengo. Mbao za kenchi ni mbao 400 kamili. Hili jengo lina upana wa mita 16 na urefu ni mita 13. Mpangilio wake na mwonekano wake katika namna ya nje ndivyo ambavyo inaweza kutazamika katika mwonekano hivi utakapokuwa umekamilisha kujenga jengo hili hapa. Kumbuka ramani ni nyingi sana ambazo tunaziandaa of course. Kwa hiyo unaweza ukatazama ramani kupitia WhatsApp yako na ni rahisi sana kwa sababu tunapokuwa tunaziweka ramani kuna wengine ambao huwa wanapata message kupitia WhatsApp zao na wanazitazama. Sasa ili na wewe uingie katika kundi hilo la watu ambao wanatazama ramani kupitia WhatsApp zao, cha kufanya ni hivi, tutumie message WhatsApp, andike neno niunge, sawa? Namba yetu ya WhatsApp ni hiyo inaonekana kwenye kioo cha simu yako ambayo ni 0758 260 690. Namba hiyo inapatikana WhatsApp muda wowote masaa 24. Wewe tuma tu message, andika neno niunge, tutakutumia linki na kupitia linki hiyo basi utajiunga na WhatsApp channel yetu. Lakini pia tunapatikana mitandao mingine ya kijamii, hakikisha umetufollow huko. Uwe ni TikTok basi tufollow, jina ni Makazi Mpanda. Iwe ni Instagram, jina neno hilo la Makazi Mpanda. Iwe ni Facebook, jina ni hilo hilo la Makazi Mpanda. Hata Twitter pia ambayo sasa ni X, tunapatikana kwa jina hilo hilo la Makazi Mpanda. Kikubwa zaidi, usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu, huko pia tunapatikana kwa jina hilo hilo la Makazi Mpanda. Ramani ni nyingi sana ambazo naendelea kuziweka hapa, lakini nikukumbushe tu ya kwamba kufuatilia ramani sio lazima uwe una mpango wa kujenga leo au kesho. Unaweza kufuatilia ramani za nyumba na ukawa na mipango ya kujenga siku nyingi zijazo. Kikubwa tu ni kwamba itakuongezea maarifa na kukuongezea haja ya kuona ya kwamba unahitaji kufanya uamuzi wa haraka zaidi kuanza kujenga, na unatakiwa kuanza kujenga nyumba ya namna gani. Hichi ndicho kizuri zaidi kuhusiana na ramani za nyumba. Pale ambapo utakapoamua sasa ninaanza kujenga, unakuwa unajua ni nyumba ya aina gani ambayo unaenda kuijenga na kwa nini ujenge nyumba namna hiyo. Hapo unataka kujiuliza maswali na utayajibu kiurahisi mno, kwa sababu tayari kichwa chako kina material mengi sana, kina elimu kubwa sana kuhusiana na ramani za nyumba. Hilo tu ndilo ambalo nalisisitiza na wewe pia uwe nalo. Baada ya hapo, ina maana kitu kitachofuata ni kutengeneza heshima. Heshima inakuja of course. Heshima inakuja baada ya kujenga, sio baada ya kununua gari, kwa sababu lolote linaweza likatokea. Nikukumbushe tu, hakikisha umetufollow mitandao ya kijamii, lakini pia tuma message WhatsApp ili kuhakikisha kwamba unapata ramani kila tunapokuwa tunaziweka kwenye mitandao ya kijamii. Lakini kingine ni kutufollow mitandao yote ya kijamii. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.